Watu, uko katika maisha mengine. Siko unanielewa? Huyu mtu hata kama unampiga ile ni unaweka hizi nguo diaso, inaitwa diaso na inaitwa ile dawa ilikuwa kali sana ya kuua kunguni. Hizo kunguni haziwezi kufa, maana ni za maagano. Chinawe kuria malako ni nani kiboni. Chawa unaichemshia maji mpaka libedidunge chumvi ande pengine ndio uko rifwaga, lakini baada ya ukiweka ile nguo pale nje baada ya saa moja yakwenda azikana hiyo kindo hiyo chawa inakuangalia hivi. Hata unaichukua hivi unaifinya inatoa damu, imetoa damu hapo na umeichemsha masaa 2. Unafikiri kitu rahisi? Bwana sasa. Unacheka ndugu Nairobi. Nikikwambia mambo ya madhabahu mimi ninayajua vizuri na ninayaelewa vizuri. Hata unapoona watu wanateseka unaona hakuna madhabahu. Wewe unaona mtu anaenda mwisho wake kama wewe ulizikwa kwa chupa. Ona kitu tofauti. Ulizikwa pamoja na kizazi chako. Hata kama utazaa watoto, watoto hawa hawatafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Na ndipo unakuta mahali kulizikwa vitu. Ukifundisha mtu polepole ndo atakuja kujua, oh, pale kulikuwa na kumezikwa vitu. Kumezikwa vitu. Mahali kulizikwa vitu katika hiyo ukoo na yale madhabahu bado haijavunjika ikakubali kuvunjika, itaenda kizazi cha kwanza. Biblia inasema, ngoja tusome hapo mbele ndio uone. Siku zake na ziwe chache. Usimamizi na wake atwae mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Uone mundu afo. Msimamizi wake na atwae mtu mwingine. Huyo jamaa amekufa, mtu wa kwanza amekufa kwa sigamka mwande ama mwamani. Hello? Hapo ni kali Ha? Wanawe na wawe yatima na mkewe nao mjane. Hiyo ni kitu imefanyika. Na hiyo ni madhabahu. Kuna madhabahu zile za ukoo na kuna madhabahu sasa mwenyewe amejiwekea. Bwana asifiwe sana. Madhabahu mwenyewe aliyojiwekea. Sasa ile aliyejiwekea hata tukipambana hapa, ile ya zamani itanyamaza. Lakini Biblia inasema kwamba hapa mwenye aliona na kuapishwa na akasikia na akaona kabisa vitu zikizikwa. Bwana asifiwe sana. Na kondoo ilichinjwa. Mkacha mkaletesherwa mavudaga ukakindo gamda. Na kwa sababu ile kondoo ilikuwa kubwa, yule mganga hangeondoka kwa siku mbili, alimaliza hapo wiki akikula nyama. Bwana asifiwe sana. Na huyo mganga wale vile wako wajeuri, akarudi akaweka mwanamke mmoja hapo mimba. Ukaga kabango inesha mwana mganga. Mwana mtoto. Kwanza na mama, mimi nakwambia mambo inayofanyika na ni mambo iliyofanyika. Na unaona watu wanateseka, wanatesa na wamejitesa wenyewe. Haiwezi kufunga muziki kabisa. Tabele ni kubangwa saidi ndo taizina dihipata bado. Biblia inasema kwamba msimamizi mwingine na atoe mtu mwingine. Mganga amekuja kufunga boma hapa, kuna mansolo. Atawacha mtoto na yule mtoto ataitwa Saidi. Mama manda, mama Saidi mzee. Eh? Bwana asifiwe sana. Oye. Halo.
Hello.
Hiyo ni kali. Na ndipo unaona watu wanaenda, tumeokoka, tunapiga nguvu, tunavunja, tunateketeza, tunafanya nini? Lakini bado yani kama ile mizimu inastuka tu na mbele ngapo bwana mwabe nikaba fire. Nichangasha okumgango oche katika klabu angasha. Tamwabe nikaba fire to. Hapa tunapigana na manga kwa Wanyama kim eh? Tunapiga fire kama ni manga manga imenyama, lakini sasa pale kwa chupa tena, ile chupa ambayo ilizikwa pale na babako na aliweka odevika bana wake, na walipoweka vijana wake, unajua swataoa pia na mabibi wako pale pale nda, maana yule mzee amesema hii ni familia yangu na irigita kabisa sekelo kwa sababu mwandunu muno beno umetindika boma. Na yule mimi wanaeleza nyinyi kitu moja mwelewe, mule mganga mnamuita mganga, lakini ndio mchawi namba moja, na mtu wa kwanza kukuroga ni wewe uliomleta. Sema weka watoto kwa chupa kukimanya vikeli kwa kingo, eh? Ani yule mzee anajua kukinga na kinga vizuri kabisa. Hai.